Kwa kufuata taratibu zote za kimpira zinavyotaka, kwa sababu yule alikuwa mchezaji ambaye ana mkataba na timu, japo mkataba wake ulikuwa unaelekea kuisha, lakini bado anatumikia timu yake. Kwa hiyo tukaongea kwanza na timu yake, ikaturuhusu kuongea na mchezaji, tukaongea naye tukakubaliana, tukasaini mkataba wa miaka 3. Mambo mengine yote yanabaki kuwa tetesi tu, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho tunakwenda kwa dirisha la usajili, mambo mengi huwa yanazungumzwa. Kwa si watu tufanye kazi na mitandao, huwa tufanye kazi na tetesi, si tukifanya mambo tunafanya mambo kama ambavyo tumefanya mambo na imekuwa.
Labda watoe wasiwasi mashabiki wa Azam kwa sababu hizi taarifa huwa zinatokea, lakini mwisho wa siku unakuta huyu nilimsaini na mkataba na wewe pia una mkataba, huwa zinatokea tofauti nyingi mwisho wa siku. Labda pengine hili unaweza ukaliwekaje?
Sasa hilo si mimi sio mtu wa kukaa na kuhofu, kwa sababu tumefuata process zinazotakiwa kwanza kwenye klabu yake, alafu kwa mchezaji. Kwa hiyo kama kuna timu nyingine itasema imemsaini hadi sasa, kwanza itakuwa imekiuka taratibu, kwa sababu huyu ni mchezaji wa timu nyingine. Kwa hiyo haiwezekani timu nyingine ikamsainisha mkataba bila kuongea na timu yake inayomiliki awali. Kwanza itakuwa na kesi hiyo ya kujibu kwamba wamemrubuni mchezaji wa watu na wamesaini bila hiyo ridhaa. Kwa hiyo wana kesi kwanza ya kujibu. Alafu kesi ya pili ya kujibu ni njama. Yaani unapofanya hivyo maana yake umekusudia kufanya dhambi. Unajua ukienda kuiba kwa mfano, una kesi ya kuiba, lakini una kesi ya kama ulikuta mlango uko wazi umevunja, una kesi ya kuvunja pia. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanakuwa kama wamevunja. Kwa hiyo wana kesi ya kuiba na kuvunja. Ni mambo yapo huko, lakini ni hizo hayo ni mambo ya kufikirika tu ambayo hayawezi kuwepo. Hayawezi kuwepo kwa sababu Edward Charles Manyama mchezaji anajitambua, klabu yake ni taasisi kubwa sana ambayo haiwezi kufanya uhuni, na tunaamini Tanzania hakuna vilabu vinavyofanya uhuni.